Wilaya hiyo husika, matawi haya yanaangukia kwenye hilo eneo lako. Kwa hiyo wewe kama mwanachama utapata nafasi ya kuchagua tawi katika zile platform zetu. Ukichagua tawi utaweza kujisajili na kulipa ada yako, lakini mfumo unakupeleka mbali zaidi na kutuma ujumbe kwa viongozi wa matawi ambao wapo kwenye specific branch ulioichagua, na wale viongozi watakuwa na nafasi ya kuaccept kuwa mwanachama au kudecline. Kwa hiyo same applies kwenye matawi sasa ya benki ya NMB. Kinachotokea, tumeshare na NMB database yetu ya matawi, na nitajibu pia swali la pili la mateja kuhusiana na ulipaji. Matawi yale yanakufungulia mlango, ukifika pale wakati unajaza zile taarifa zako, wakati unajaza taarifa inakupa nafasi ya kuchagua tawi ambalo liko kwenye eneo lile. Kwa mfano tupo katika wilaya ya Sirari na Young Africans ina tawi Sirari. Kwa hiyo NMB Sirari itakuwa na nafasi ya kumsajili mwana Yanga ambaye yuko pale na kumpa option ya tawi la Sirari. Kwa hiyo tunayo database ambayo inaonyesha matawi yetu ambayo tumesha share na NMB, na NMB taarifa hizi zitakuwa kwenye matawi nchi nzima. Ukifika pale kama hujawahi kuwa mwana Yanga utachagua tawi ambalo linaangukia kwenye eneo lako. Lakini swali la pili ambalo liliulizwa la kwamba je, mwana Yanga ambaye ana N-card tayari huyu anaingia wapi? Huyu mwana Yanga mwenye N-card pia taarifa zake tumesha share na NMB. Kwa hiyo ukienda wakati unahuisha wanachama wako, wewe ni kiasi cha kutoa tu kadi yako na kuonyesha ile membership number. Ukionyesha ile namba yako ya wanachama, maana yake mtoa huduma wa NMB ataweza kuingiza zile taarifa na atapata taarifa zako. Kwa hiyo wakati unahuisha, utahuisha wakati huo huo kwa taarifa ambazo zipo kwa NMB, lakini on top of that, swali ambalo kakaangu ameliuliza pale, je, kadi ya N-card itaendelea kufanya kazi au haitaendelea? Jibu ni kwamba kadi ya N-card iko valid na inatambulika kama mwanachama wa Young Africans, lakini ukitaka sasa kupata huduma ya kadi kutoka NMB utalipa ile ada yako 24,000 ya kuhudumia wanachama, lakini utaongezea na shilingi 5,000 ya kupata kadi. Kwa hiyo ukitaka, na kadi hii kama tulivyosema ni kadi ambayo ni smart card, inaweza kukupa huduma za kibenki, malipo online na vitu kama hivyo. Lakini tukumbuke pia kadi ya N-card inakupa fursa ya kuingia viwanjani. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukawa na kadi hata ya NMB na bado ukaendelea kuwa na kadi ya N-card ikakuhudumia kuingia viwanjani, ikakuhudumia kuvuka feri, ikakuhudumia kuingia Sabasaba, tawi la NMB, lakini kuna tawi la Yanga ambalo liko affiliated hapa, unaweza ukajisajili. Yes, nafikiri nimejibu maswali mawili yote kwa pamoja. Lakini pia kuna swali la ziada ambalo liliulizwa kuhusiana na kadi za watoto. Yes, Young Africans ina kadi za watoto na NMB ina huduma za account kwa watoto zinaitwa watoto card. Niko sahihi Ramon? Watoto card ambayo pia zina watoto account, lakini pia ambazo zinafungua huduma za kibenki kwa watoto. Na sisi Young Africans tuna kadi za watoto ambao wao ni clarify hapa, hawalipi ada ya wanachama ya shilingi 24,000 wala hawalipi ada ya ushabiki ya shilingi 12,000 kwa mwaka. Wao wanalipa shilingi 5,000 tu kwa ajili ya kupata kadi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kualika wazazi, wazazi kina Ali sasa inabidi uoe upate mtoto haraka, Mungu akujalie. Yule mtoto sasa alipe 5,000, tuchukue ile mshiko chap chap.
Mshiko fast.
Mshiko fast. Si ndio? Tufanye ndoa haraka haraka. Mungu atujalie watoto. Alafu tuje tumkatie kadi ya watoto account. Asante sana. Swali la mwisho ambalo Simon amenikumbusha ni muda wa mkataba. Mkataba huu ambao tumeingia ni mkataba wa miaka 2 kwa kuanza, lakini mahusiano haya yatakwenda kwa muda mrefu. Hii ni kama pilot kwa ajili yetu sisi na benki ya NMB itakayoweza kufungua milango mikubwa ya ushirikiano kati ya Young Africans na wateja wa NMB. Asante.